Kwa mama. Nikasema asante wayawe. Mwende.
Mwendage.
Lakini huyu nibaki naye kwa sababu huyu ni mtoto kwenu mdogo. Hamwezi mkakaa naye. Halafu maisha yenyewe magumu haya. Utaenda naye kukaa naye wapi?
Lakini ndio imekuwa pressure kwako.
Wewe.
Pole. Pole. Pole, na ndio mtoto wetu, hatuwezi kusema tumpeleke. Toka alivyorudi umeongea naye, ana dalili za kusema apeluka kushule kweli?
Amesema yeye, bwana naomba mama, nimekukwaza kikubwa sana. Na kaka yake ambao tulikuwa shirika moja mpaka sisi tukaenda kumtoa huyu jamaa. Tulikuwa pamoja, yule kijana wangu. Kijana wangu huyo hajaoa. Bado yuko kwenye mizunguko tu.
Bachelor.
Akasema we mdogo wangu unataka kumuoa mama, wewe tunapenda kumwangalia mama. We inatakiwa upelekwe kwenye shule ambao sio kae hapa kwa sababu magrupu ya hapa tunayaelewa. Unaona? Nikasema ya Sunday.
Mabaya.
Na leo hii yuko kazini. Ilitakiwa aje.
Nimekuelewa.
Kweli alienda jana na leo akasema haya nenda uende kwa mama. Mimi niko kazini nitakuja jioni. Ndio kweli kabisa akaja hapa nikasema sasa mwenzangu utasoma? Utasoma kweli? Akasema mama mimi kwa kweli kusoma kwa hapa haiwezekani mama. Labda nitafutie shule nyingine.
Kwa nini?
Nikasema kwa nini atige tena bwana, nikienda hata shule ikiwa jirani itakuwa makosa. Watasema tena natembea na magrupu mama. Mimi nataka nirudi kwako kwenye mikono yako.
Nikae na wewe.
Nikae na wewe, lakini mimi siwezi nikasoma shule hapa. Niende nikasome sehemu mbali kusudi na we mama ulizike mama yangu.
Samuel, mbona kuna muda kama ana akili unofu, kuna muda anakengeuka kiki.
Kenge ukenge wera ni dada yafu ni mwana wakili ni dada kuwasa nini.
Kuna muda kama inaluala de, kuna muda kama siega, kuna kiki.
Mimi kwa kweli kabisa kwanza huyu mtoto mimi naona kwa kweli sijui alichoanza tu yeye katika miaka ya leo hii. Alikuwa sio hivi. Hata watu wanachangaa tukimpeleka ofisini pale.
Amebadilika.
Akasema bwe, kwa nini unafanya hivyo mwanangu? Wewe utaua mama yako. Na mimi nilikuwa nategemea yeye kwa sababu tukikaa huku yeye hata tukiwa tunaumwa hapa ataenda hata kwa babake mkubwa huyu.
Kama mdogo.
Ataenda kusema kwamba mama naumwa au baba naumwa. Sasa yeye ina maana kwamba ananifanya nini? Ndio maana amesema hapa yeye hawezi akasoma, amekataa hata leo hii.
Amegoma.
Amesema mimi mama hata nikienda kule shule ikiwa jirani, mama mimi kweli narudi shule, sitaki nirudi shule, lakini hapa nikienda kule watasema mimi niko kwenye makundi tena. Kumbe si sivyo. Nikasema utasoma hata tukisema nikupeleke mbali. Akasema mimi narudi shule mama. Siwezi mimi nikakaa katika hapa mama. Maana kila saa watasema ehe yuko kwenye makundi yale. Kumbe si sivyo.
Mama Samuel huyu bana, anyway ana story nyingi ya kutueleza na kulia kwa hivi ni kawaida. Unajua huyu ni mzazi eh? Siku zote unaambiwa mzazi hata akizaa toto jambazi, toto limeshindikana ni mtoto wake.
Ni wa kwangu.
Mama Samuel anasema huwezi kukata kiganja. Anamtia uchungu. Na kwa nini anamtia uchungu? Iko story nyuma. Tutakwenda kuijua. Ngoja tupige story kidogo na baba Samuel Mvina Kamwene bwana.
Kamwene.
Samuel ni mtoto wetu wangapi?
Huu ni wa mwisho.
Wa mwisho.
Ndio.
Umemsikia mama anatoa story kidogo ya kulalamika na kusikitika, labda ni kwa sababu mama uwezo wa kuhimili mdogo. We baba Samuel, niambie tatizo la Samuel hasa ni lipi, na niambie matatizo ya Samuel ambayo yametuchanganya kwenye familia, anafanyaga nini?
Yaani kwa ujumla kama hivi ninavyosemea kwamba amegoma shule moja. Jambo la pili inaonekana kwamba anashinda na makundi hayo.
Makundi.
Ndio.
Umepata habari gani kuhusu makundi? Nisimulie kuhusu makundi. Nataka nidili nayo niyafate na yeye anisimulie.
Mimi makundi hayo kwa kufuatilia, yani kwa taarifa tulizozipata ni kwamba wana mchezo mmoja wa kufanya ni wa kulautiana. Hilo ndo ndicho hicho ndicho tulichokipata kwenye taarifa kwa ujumla.
Wao kwa wao wanalawitiana.
Ndio.
Wako wangapi?
Kwa kweli sisi hatukufuatilia sana, ila baada ya kumbana bana sema kuna huyo kaka mkubwa ambaye ndo mkubwa kwao na ndo anayofundisha mchezo huo.
Wa kuwalawiti.
Ndio.
Huyo bwana mkubwa yuko wapi huyo? Yuko Ugangilonga nimeambiwa.
Kwa kweli ndio hivyo, lakini kwa sababu sisi tuko huko hatuna, ndio maana yake.
Hamjui chochote. Katika kufuatilia ushahidi umejifunza nini? Mlijafanikiwa kufika huko? Hem, niambie mmepita wapi na wapi?
Hapana, yani kusema kwamba kuna sehemu tukofuatilia tukafika sehemu. Hapana.
Nataka huyo kijana anayewalawiti anakaa wapi?
Sisi hatufahamu, labda tungemuuliza mwenye Samuel.
Aseme mwenyewe.
Ndio.
Story tunataka tupate cha ukweli kidogo, lakini mkubwa ana mdogo wake. Of course nitaongea na mdogo wake na mke wake pia. Kama ambavyo nilikwambia hii familia Ni ya kaka na mdogo, na wote wana watoto. Huwezi amini, haupo malaika wako niko naye mkimbizi si. Watoto wote wa familia zote mbili wana matatizo kwenye kusoma. Yaani hapa target ni matatizo kwenye kusoma na kuwa jirani na familia. Mvina Kamwene bwana.
Kamwene mnogage.
Ulijitambulisha, jitambulishe litawalila nililipenda.
Nditambulwa ndi William Logi Ambwani aka Spocket.
AKA Spocket. Maana ya Spocket chekiki.
Spocket yani ni jina fulani ni na pikipiki. Siku moja nilivyoharibikiwa wakawa wananiuliza vipi, nikamwambia jamani mwenzenu Spocket inasumbua, akaniambia tayari jina ndio likawa Spocket.
Ikawa Spocket. Kwa hiyo bwana Spocket, kuna matatizo kwa watoto wetu na familia yetu.
Ndio.
Niambie tatizo lilikuwa Spocket. Hao watoto wapi tumekosea?
Yaani tulipokosea mimi nashindwa kwa sababu mtoto wangu Karen
Yule anaitwa Karen eh? Okay, nipe story ya Karen kidogo.
mama yake alifariki, alituachia akiwa na miaka 3. Lakini tumeendelea kukaa naye, tumemtunza mpaka kaingia shule tunaita awali au chekechea. Amesoma chekechea vizuri. Hatimaye baada ya hapo anapofika darasa la kwanza ameandikishwa, akaanza kusumbua. Nini tatizo? Akasema mimi nataka nihame nikakae kwa mama mkubwa.
Karen la kwanza anasumbua.
Tumejitahidi, tumemhamisha mtoto, ameenda mpaka kule, amekaa mwezi mmoja, akasema huku mimi nakula mikalifi hapana. Kwa baba anakulaga nyama nini? Akagoma, akarudi.
Na kweli ilikuwa mikalifi au korofi tu?
Aliporudi hatujui kwa sababu nasikia alikimbilia polini, ilikuwa kipindi cha mahindi haya mabichi. Akawa anakimbilia polini huko, anavunja mahindi mabichi, anachomea polini huko. Wakasema wanaweza kumkuta kwenye mashamba akamuua. Ndio kisa cha kumrudisha tena kwangu.
Wakamrudisha.
Walipomrudisha ikaonekana tena shuleni kule ameshakuwa kama wameshamhamisha, akasema hapana, kwa sababu alishahama kwenda Kigonzile, hatuwezi kumpokea tena. Basi ikaonekana tayari hatuna mwelekeo katika kufanya, ikaonekana afisa elimu walimkamata watendaji wa mtaa. Walipomkamata akasema bwana, huyu mtoto anazula kwenye madambo na nini na nini, kwa nini asomi? Afisa elimu wa kata ndio alipiga simu kwa mwalimu mkuu amri kwamba mwalimu mkuu mtoto mpokee aendelee kusoma.
Aendelee kusoma.
Kwa hiyo ilibidi alishakuwa aingie la kwanza, ikabidi tena alisiti tena kuwa chekechea. Chekechea amemaliza, akaingia la kwanza, akasoma vizuri la pili, akasoma vizuri la tatu. Ndio hapo inaposemekana aliyomfundisha ni Samuel. Kwa sababu Samuel alikuwa wa kwanza kuacha shule. Na ndio alipomsimulia kwa sababu anacheza pamoja, akasema mimi nimeacha shule na wewe kataa.
Kuacha shule.
Ubaki kama mimi.
Nimekuelewa.
Na ni kweli huyo akawa na msimamo, akagoma.
Na yeye hataki shule.
Kisa akaja hapana, walikuwa wanasoma shule tofauti.
Hivi walikuwa wanasoma shule moja? Okay.
Baada ya hapo ikaonekana sasa Karen aliandikia barua. Upande wa kwanza aliandika miaka 10.
Karen ana miaka mingapi? Akaandikia barua we baba yake.
Kwamba upande wa kwanza aliandika barua ya Karen. Upande wa pili akaniandikia kwamba samahani baba, shule imenishinda, maisha nimeyashinda, usipoteze muda.
Karen wa miaka 10.
Ndiyo aliniandikia barua na mpaka sasa ninayo.
Bana mtoto wa miaka 10 anamwandikia baba yake barua, samani baba, usipoteze muda, shule imenishinda, niache. Yani ndekese kabisa, nige ndema. Miaka 10.
Baada ya hapo ikaonekana kwamba nimejitahidi kumbanabana, ikaonekana msimamo wake ndio huo huo.
Uligundua Karen tatizo ni Samueli au kuna kingine?
Tatizo kwa ujumla lilionekana ni Samuel. Tumeenda kituoni, anatamka anayemfundisha ni Samuel.
Ni Samueli.
Anayemfundisha kwamba aache shule. Na ni kweli mpaka hata sasa hivi hadi dawati ustawi wa jamii nimeenda, anatamka anayemfundisha ni Samuel. Kwa hiyo sijaelewa ni nini kilichoingilia katikati hapo.
Habari za kulawitiana uliwahi kuzisikia? Ameniambia mkubwa
Habari hizo mimi ni ilikuwa mwezi wa pili.
mwaka huu. Nisimulie.
Alipotea kama wiki 3.
Karen
Nikaenda kituo cha Ngome nikatoa taarifa, wakaniandikia RB kwamba anawezekana pengine amefariki
alipotea muda gani alikuwa haonekani?
kama mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mzima.
Lakini kasambaza taarifa kwa sababu kuna ndugu zake kwa Kigonzile wapi, siku ndio akanipigia simu, bwana mtoto tumemkamata kwa Kigonzile. Nikatoka na pikipiki hapa nikaenda mpaka pale tukamchukua nikamrudisha kituoni. Pale baadaye ilivyoonekana wale askari baada kama kumtishatisha, wewe kwa nini unamsumbua babako? Ndio akasema mimi nakuaga na Samuel. Wewe Samuel mnakuaga hapa? Sema tunakaa kwenye banda moja, usiku huwa ananifanya vibaya.
Samuel
Kwa hiyo hapo ikaonekana baada ya kuchukua hatua ya kuja kumkamata Samuel, ikaonekana nimpeleke dawati. Kufika dawati nikaambia bwana, huyu mtoto tunataka akafanywe uchunguzi.
achunguzwe.
Una hela? Nikaambia kwamba unataka kumpeleke dawati mjini. Nimempeleka dawati mjini, akaniambia bwana natakiwa hela kwenda Frelimo. Frelimo nikawa sina hela. Ndio nikarudi tena, nikarudi naye tena. Kesho yake ndio nikaenda pale nikapewa askari, nikachukua bajaji mpaka Frelimo, tukachukua vipimo, ikaonekana hajafanywa kitu chochote. Ila ina maana alidanganya.
Ye Karen sasa.
Alidanganya ndio.
Ina maana alitudanganya.
Alitudanganya ndio.
Hawa watoto tatizo nini? Sisi ndio tumekosea Baba Karen au makundi wanaoshinda nao? Inawezekana labda na sisi tuna matatizo.
Hatuna matatizo. Matatizo ni kwamba makundi yao wakikutana huko.
Kushinda huko ndio tatizo.
Ndio wanakofundishana.
Mpaka sasa Karen tunafanyaje? Ndio ongeleta.